Ni katika viunga vya Mahakama ya Hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mapema kabisa Jambo TV iko katika maeneo haya kwa ajili ya kuja kufuatilia kesi ya msingi inayomkabili aliyekuwa mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na baadaye manispaa ya Ubungo, Boniface Jacob almaarufu Boni Yai. Leo hii katika mahakama hii itasomwa hukumu ndogo ndani ya kesi ya msingi ambayo pengine mahakama itasema je, inakubaliana na hoja za jamhuri kwamba Boniface Jacob hastahili kupewa dhamana kutokana na kile kinachoelezwa ya kwamba akipewa dhamana usalama wake uko shakani endapo atakuwa uraiani, ama je, itakubaliana na hoja za mawakili wa utetezi ambao wanadai ya kwamba anastahili kupewa dhamana kutokana na sababu mbalimbali za kisheria. Pamoja na mambo mengine, Boniface Jacob ambaye kwa sasa tunazungumza ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Pwani, anatarajiwa katika eneo hili kuletwa kuhusiana na mashtaka mengine ya msingi ambayo yanamkabili. Katika kesi ya msingi, Boniface Jacob anadaiwa kutenda makosa ya kimtandao kwa kutoa taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii. Tukiwa katika viunga hivi mapema kabisa tumezungumza na baadhi ya wanachama, wafuasi na wadau wa haki ili kujua nini matarajio yao kuhusiana na kesi ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Juma Juma Ali, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa CHADEMA kanda ya Pwani. Sisi kama viongozi wa kanda pamoja na wanachama wenzetu, matarajio yetu leo tunatarajia tuone haki ikitendeka na Mheshimiwa Boni mwenyekiti wetu wa kanda kuona anaachiwa na anakuwa huru ili turudi turejee kwenye majukumu yetu ya ujenzi wa chama. Kwa hiyo tunaitaka mahakama, tunalitaka jeshi la polisi pamoja na magereza wamwachie mwenyekiti wetu wa kanda ili turejee kwenye majukumu yetu ya ujenzi wa chama chetu.
Kwa namna moja ama nyingine, pengine wakati huu ambao kimsingi mnasubiri hukumu yake pengine isomwe, aidha ataachiwa ama la, ninyi kama viongozi nini hasa ambacho mnakifanya kipindi hiki ambacho Boni pengine yuko magereza?
Sisi kama viongozi tumeendelea na majukumu yetu. Hapo awali tulikuwa tukiendelea na majukumu ya ujenzi wa chama, lakini tumeendelea kuhamasishana kuja kwenye viunga vya mahakama kuja kuendelea kusikiliza kesi ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda. Lakini yote kwa yote tunaendelea kusisitiza leo mahakama itende haki na imwachie mwenyekiti wetu ili aendelee na majukumu ya ujenzi wa chama. Kwa hiyo tuiombe mahakama leo itende haki na iende ikaamue mwenyekiti awe huru arejee kwenye majukumu ya ujenzi wa chama.
Kuna watu wanajiuliza, pamoja na kwamba tunasubiri mahakama itoe maamuzi, lakini hoja kubwa ya msingi ni kwamba inaonekana Boniface Jacob akiwa uraiani usalama wake uko shakani, na ndio maana jamhuri au serikali kwa ujumla inaiomba mahakama kwamba wasimpe dhamana. Nyinyi ili amulioni kama kweli mna mapenzi ya dhati na Boniface Jacob, kwa nini msikubaliane na hoja hizi kwamba usalama wake utakuwa uko shakani?
Kwanza hilo jambo sio la kweli, na wao wanaosema kwamba Boniface Jacob kuwa uraiani anakuwa hayuko salama, hata uwepo wake magereza, kwa sababu wao kwanza wana haki ya kumlinda sehemu yoyote. Ni haki, serikali ina wajibu wa kulinda raia wake sehemu yoyote. Kwa hiyo hata akiwa uraiani wao wana wajibu wa kuendelea kumwekea huo ulinzi. Kwa swala la kutoa hoja kwamba kukaa uraiani anakuwa hayuko salama, huo ni wajibu wao kama jeshi la polisi na serikali kuhakikisha wanamwekea ulinzi. Kwa hiyo sisi tunasema, sisi kama baraza la vijana kanda ya Pwani tunasema tunamtaka mwenyekiti wetu apewe dhamana arudi uraiani, na serikali na jeshi la polisi wana wajibu wa kumlinda Boniface Jacob, na tuna matarajio kwamba na tunataka jeshi la polisi liimarishe ulinzi kwake aendelee kuwa salama, kwa sababu hata mazingira ya ukamataji wake hayakuwa mazingira rafiki na kuonyesha kwamba yalikuwa ni mazingira ambayo yana viashiria vya utekaji. Kwa hiyo tunawataka serikali, na hata leo akiachiwa, tunahitaji Mheshimiwa Boniface Jacob awe salama, na hili tunalisisitiza sana. Tunalisisitiza waendelee kumlinda akiwa nje, sio akiwa ndani. Kuwa ndani ni kumkwamisha kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kifamilia. Ona leo Boniface Jacob ana familia, familia yake inamhitaji, ndugu zake wanamhitaji, lakini wao wamemshikilia nje ya utaratibu kwa kigezo cha kusema kwamba wanamlinda. Serikali ina wajibu wa kulinda raia wao popote, sio kusema kwamba kumweka kwenye kuta za magereza ndio ulinzi. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, na tuendelea kusisitiza sisi kama baraza la vijana tunataka mwenyekiti wetu leo aachiwe na aje uraiani, tuje tuendelee na majukumu ya ujenzi wa chama, tuje tuendelee na majukumu mengine ya kimaisha.
Ukitazama leo Boniface Jacob ameingia kama mwanachama wa kawaida na anatoka akiwa mwenyekiti wa kanda. Hii inatoa taswira gani?
Huu ni ujumbe. Huu ni ujumbe kwa watawala kwamba sisi Chadema hatupangiwi. Tunajua kulikuwa na nia ovu. Tunajua kulikuwa na nia ovu kuhusiana na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda, lakini sisi kama wanachama wa Chadema sisi zote tuliendelea kusimama na kuto kupangiwa. Kwa hiyo na leo tumeionyesha dunia kwamba sisi sio watu wa kupangiwa, na Mheshimiwa Boniface Jacob tumemchagua na amechaguliwa kwa kishindo. Kwa hiyo tumepeleka ujumbe ili waelewe kwamba sisi Chadema hatupangiwi, tunatamani kuamua wenyewe kwenye michakato ya kikatiba, kwenye michakato ya kidemokrasia. Na ndio maana leo Mheshimiwa Boniface Jacob akiwa ndani ya kuta za magereza, sisi kama wanachama pamoja na viongozi tumemchagua kuwa mwenyekiti wetu wa kanda, tukiwa tunaamini kwamba yeye anatosha kutuvusha hapa na kutupeleka kwenye hatua nyingine. Tuna chaguzi zinakuja, uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa mtu sahihi wa kuivusha kanda yetu ni Boniface Jacob. Na ndio maana tulisimama naye na wao dhamira yao haikuwa njema. Huu ndio ukweli, dhamira yao haikuwa njema, lakini sisi tulisimama na ziko shahidi mbalimbali wamekuwa wakiingilia michakato, lakini sisi kama chama tumeendelea kukihami na kukilinda chama chetu. Na leo Boniface Jacob ni mwenyekiti wetu wa kanda, na tulisema atakuwa mwenyekiti hata wamweke, hata wangemweka kwa muda gani, atakuwa mwenyekiti. Kwa hiyo tuwaombe Boniface sasa wamwachie, ameshakuwa mwenyekiti. Tunamtaka mwenyekiti wetu aje aendelee na majukumu ya ujenzi wa chama. Kwa hiyo tuiombe mahakama iende ikasimame kwenye haki na imwachie mheshimiwa mwenyekiti ili arejee kwenye majukumu. Sisi vijana kanda ya Pwani tunaendelea kuisisitiza na kuomba jeshi la polisi na serikali wao wanapaswa kumlinda Mheshimiwa Boniface Jacob hata akiwa nje ya magereza. Hiyo ni haki yake, ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo tunawaomba na hiyo isiwe kigezo cha kusema kwamba wamzuie ndani ya kuta za magereza. Hapana.